Wakili wa serikali anaendelea kumwongoza shahidi wa kificho P4. Wakili, nini kingine? Shahidi wa kificho P4. Tulivyoenda kuripoti tarehe 17 mwezi wa 4 tuliambiwa tusubiri tuandikwe maelezo, nikaandikwa hayo maelezo. Wakili, unamfahamuje Tundu Lissu? Shahidi wa kificho P4. Namtambua kama mwanasiasa mkubwa kwenye nchi hii. Wakili wa serikali Winnie Kasawa anasema, waheshimiwa majaji, ni hayo tu. Jaji Ndunguru, maswali ya dodoso, karibu mshtakiwa. Mheshimiwa Lissu, sasa shahidi, jibu maswali, kama hujui sema hujui, sema najua kama unajua, na kama umesahau sema nimesahau. Mheshimiwa Lissu, umesema unakaa Arusha. Shahidi wa kificho, kweli. Mheshimiwa Lissu, waambie majaji umekuja Dar es Salaam lini? Shahidi wa kificho, leo nina siku ya pili. Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo umekuja Jumapili ya juzi? Shahidi wa kificho, ndio. Mheshimiwa Lissu, nani alikwambia uje Dar es Salaam? Shahidi wa kificho, hiyo nashindwa kusema hapa. Mheshimiwa Lissu, utasema tu, mimi sikuoni na watu hawakuoni. Waambie majaji ndio wanaokuona pekee kuwa nani alikwambia uje Dar es Salaam? Shahidi wa kificho P4, nilipigiwa simu. Mheshimiwa Lissu, na nani alikupigia simu? Shahidi wa kificho P4, mtu alijitambulisha kuwa ni wakili wa serikali. Mheshimiwa Lissu, alikwambia jina lake? Shahidi wa kificho, ninazo sababu binafsi. Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo majaji waandike kuwa umekataa kusema sababu kwa nini hutaki kumtaja aliyekuita Dar es Salaam. Sawa Mura? Shahidi wa kificho, ndio. Mheshimiwa Lissu, wapo wakuria wenzako humu? Mheshimiwa Lissu, ieleze mahakama kama ulipata summons ya mahakama. Shahidi wa kificho P4, nilipigiwa simu nikaenda kituoni, nilipata barua ya mahakama. Mheshimiwa Lissu, nani aliyekulipia nauli ya kutoka Arusha kuja Dar es Salaam? Shahidi wa kificho P4, nilikuja na nauli nililipa mwenyewe, maana nilikuja pia kwenye shughuli zangu binafsi. Mheshimiwa Lissu, una nyumba hapa? Shahidi wa kificho, sina. Mheshimiwa Lissu, nani aliyelipa gharama za kula na kila kitu? Shahidi wa kificho, leo nimekuja na gari ya wanasheria. Mheshimiwa Lissu, tarehe 3 mwezi wa 4 2025 ulipelekwa kituo cha polisi mjini na kabla ulikuwa kituo cha Mrieti. Shahidi wa kificho P4, ndio. Mheshimiwa Lissu, hayo maelezo yalikuwa yanahusu kosa gani? Shahidi wa kificho, walisema tuna kesi ya kutaka kuzuia uchaguzi. Mheshimiwa Lissu, umewahi kupelekwa Arusha kwa hilo kosa ulilokamatwa nalo? Shahidi wa kificho P4, sikuwahi kupelekwa mahakamani. Mheshimiwa Lissu, hiyo kesi iliisha wapi? Shahidi wa kificho, mimi sijui. Mheshimiwa Lissu, hayo maelezo ya tarehe 3 mwezi wa 4 yako wapi? Shahidi wa kificho, sijui. Mheshimiwa Lissu, nikikwambia kwamba ulikamatwa bure tu hukuwa na kosa lolote utasemaje? Shahidi wa kificho, sijui mimi. Mheshimiwa Lissu, siku hiyo tarehe 3 mwezi wa 4 wewe na wenzako mlikuwa mnazungumza juu ya maneno mliyoyaona kwenye mtandao na wengine mliyaunga mkono. Shahidi wa kificho, ndio. Mheshimiwa Lissu, je, hilo lilikuwa kosa nyie kuunga mkono na kuzungumza kauli hizo? Shahidi wa kificho, sijui. Mheshimiwa Lissu, maelezo yako ya tarehe 17 mwezi wa 4 ukionyeshwa unaweza kuyatambua? Shahidi wa kificho, naweza. Shahidi wa kificho ameyatambua maelezo yake na Mheshimiwa Lissu anamsomea maelezo ambayo shahidi aliandika pale polisi. Mheshimiwa Lissu, niliyosoma hapa ni sawa na maelezo ulionayo hapo? Shahidi wa kificho, ndio. Mheshimiwa Lissu, sasa shahidi, nataka kukuhoji kuhusu hayo maelezo. Shahidi wa kificho, sawa. Mheshimiwa Lissu, maeneo hayo ni kwanza, uliperuzi kwa simu; pili, nilisema tutakinukisha. Anamtajia maeneo kama 8 hivi ambayo atamuuliza maswali. Mheshimiwa Lissu, je, ungependa yawe sehemu ya ushahidi? Shahidi wa siri, ndio. Jaji, jamhuri mnasemaje? Wakili Renatus, sina pingamizi. Jaji, hiyo itakuwa ni D9 upande wa utetezi.